Mimi kabla sijagundua hii siri, nilikuwa nampinga Yesu, nilikuwa namkataa Yesu. Nikisikia hata mahali akitajwa nafanya astaghfirullahi alazim, Allahu akbar, subhanallah. Naita hawa watu wanaotaja jina la Yesu ni makafiri. Na wakati mwingine nililaani nikasema audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu ushindwe ewe sheitani. Lakini sikiliza, ulikuwa ni ujinga ulio ndani ya akili yangu. Akili yangu ilikuwa imefungwa na moyo wangu umefungwa. Ninatumikia dini kutwa swala tano, lakini hazina mabadiliko yoyote katika maisha yangu. Na huyo Mungu hasemi na haongei chochote. Lakini tofauti niliyoiona miaka 30 iliyopita, Yesu alipojifunua katika maisha yangu, ile siku ya kwanza tu ambayo alikutana na mimi usiku, nimebeba sumu, nataka kujiua, miaka miwili niko chini, waganga wamekosa majibu, nimepoteza direction. Dini haina majibu, wanadini wenzangu hawana majibu. Usiku saa 8 nimebeba sumu, nataka nijiue kwa sababu ugonjwa hauna majibu, na madaktari hospitali waliniambia rudi nyumbani ukaishi kwa matumaini. Katika mazingira hayo nimeshachoka, nimekata tamaa, nawaza tu nife. Ghafla sauti yake nikaisikia, sauti nzuri iliyobeba matumaini.
Amen.
Nataka nikwambie mpendwa, Yesu ni zaidi ya dini. Usiku ule nimebeba sumu, nasikia mwanangu, amini jina la Yesu litakuponya. Nikadhani ni mashaitani anaongea, nikasikiliza huyu anayeongea simuoni nani. Ikarudi tena mara ya pili, amini jina la Yesu litakuponya. Nikalaani tena, audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu ninakulaani ewe sheitani, toka. Nikaanza kujiandaa kwa mujibu wa dini yangu nilivyofundishwa na kukaririshwa. Nikaanza kusoma Korani tukufu, nikaanza kuisoma, niliita tukufu zamani, sasa nainukuu kama ilivyo. Nikasema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Nikachachamana hayo, nikachachamana hayo, kumbe Yesu huyo yu hai na yupo pale katika mazingira yale.
Amen. Amen.
Ghafla sauti kanijiria tena, mbona unapoteza muda? Usipoamini jina la Yesu utakufa. Nikaviacha vyote. Huyu jamaa ambaye nalaani alafu baada naongea ni nani? Nikawa naangaza, anayesema simuoni. Naangaza, ghafla akili yangu ikaondolewa ile blanketi pa. Hujahubiriwa Yesu anaponya, hujahubiriwa Yesu anaokoa. Yesu anataka kuokoa leo. Yesu anataka kuponya leo. Nikafungua moyo wangu, nikajisemea hivi, yani kama najaribu tu, Yesu, kama kweli ni wewe unayeongea, kama upo uniponye sasa, nitakuamini. Yaani kama nafanya utani vile. Sikiliza, wale waliowahi kugusa umeme wanajua, ukigusa shoti ya umeme unajua jinsi inavyo penetrate ndani ya mwili wako. Nilisikia kama nimegusa shoti ya umeme, ghafla nikasikia mguso usio wa kawaida ndani yangu, na ugonjwa ulionitesa. Nilikuwa nimeelemewa na mateso, natembea nina maumivu kifuani, utafikiri kuna kidonda kisichoelezeka, napumua niko nimekonda, ukiniangalia nipo. Sikiliza, wakati nilipojisemea hayo maneno, nikasikia ghafla pia yale maumivu yote yamepotea. Nikaanza kujiuliza nini kimetokea? Nini kimetokea? Nikaanza kuzunguka mle chumbani. Nimepona saa 8 ya usiku. Nimepona. Nimepona. Nikaanza kuruka kama yule kiwete. Kiwete aliruka alipopewa muujiza na Yesu. Aliruka, hata yule kipofu aliruka. Nikaanza kuruka. Nikasema nimepona, nimepona. Leo naenda kanisani.
Sikujadiliana na mtu. Unapoona wakati mwingine tunahubiri, tunabembeleza watu watubu dhambi, watu wafanye hivi, ni kwa sababu watu wengine wana ujinga. Sikiliza, ambaye Yesu amejifunua kwake hangoji kubembelezwa. Akiona fursa anaichangamkia mara moja. Mimi sikuogopa dini inasemaje, wanachama wa dini yangu wanasemaje. Nilisema leo ni saa yangu, leo ni saa yangu. Nikajikokota mpaka kanisani. Na Yesu alivyo waajabu, kumbe alishamwandaa mchungaji bila taarifa. Nilishtuka tu mchungaji ameshafika. Ananiuliza miaka ile ya 90 mwanzoni, ukinisikia naongea leo utafikiri nimeokoka jana. Wewe sikiliza, kwa sababu ni vitu vilipandwa utotoni, na kwa sababu vimepandwa utotoni bado vimo tu, bado vimo tu, ila ninavitumia kwa maana ya kuleta watu kwa Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ghafla pastor kaniuliza, ndugu Sadiki, akaja pale, hajui nani aliyelala. Na mimi nimelala kwenye mlango wa kanisa, na ngoja muujiza mlangoni pale, na ngoja muujiza. Jamaa akafika, anamulika tochi, we nani umelala hapa? Nikamwambia mtu, unafanya nini hapa? Namtaka Yesu. Sasa unataka Yesu, we nani? Kuja kuangalia ni jamaa aliyechoka, amejeruhiwa na adui, hatamaniki. Yule baba akanishika mkono, akaniingiza kanisani, akaniambia ndugu, hongera. Nikamsimulia kwa kirefu, nilisimulia karibu masaa mawili matatu, naongea yale Yesu aliyonitendea na jinsi nilivyopotea gizani. Akaniambia ndugu, hongera. Wengine tunapokea Yesu kwa kuhubiriwa, we unakutana na Yesu live namna hii, hongera sana. Akaniongoza sala ya toba. Hapa ndipo nilitaka nikusimulia sasa. Aliponiongoza sala ya toba, nikaifuata ile sala yote. Ndani ya moyo wangu nilipokea kitu cha ajabu sana. Hata sasa huwa ninapokumbuka ile picha ninaifili, utafikiri ni tukio la jana, kwa sababu Yesu bado yu hai ndani yangu, bado ninamsikia. Miaka karibu 30 Yesu hajachuja moyoni mwangu, ana nguvu ile ile, ana ladha ile ile, uwepo wake nauona katika viwango vile vile. Ndio maana nina ujasiri wa kumnena mahali popote bila aibu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia amani. Utafikiri ni mtu aliyepigwa na jua kali amepata maji ya baridi. Nikasikia furaha, amani isiyoelezeka. Kumbe, kumbe, hebu sema kumbe, nilikuwa nimempokea mfalme wa amani. Hebu sema mfalme wa amani. Hebu sema.